Huzuni ilitanda katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wakati wa hafla ya kuutazama mwili wa hayati Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiliongoza taifa kwa hafla ya maombi kumuaga Rais Magufuli.
Shughuli ya kutazama mwili huo utafanyika katika mji kadhaa kabla ya mazishi yake Alhamisi ijayo.
Na kama Chemutai Goin anavyoarifu hapa Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta pia aliongoza taifa kwa rambirambi katika ubalozi wa Tanzania.
Machozi, vilio na majonzi vilitawala shughuli ya kumpa buriani Rais wa Jamhuri ya Tanzania John Pombe Magufuli, pale ambapo viongozi, wanajeshi na wananchi kwa jumla walipata fursa ya kuaga mwili wake, shughuli iliyofanyika katika uwanja wa Uhuru eneo la Dar es Salaam. Na wakitoa heshima zao za mwisho, baadhi ya waombolezaji walionekana kulemewa, kuna waliozirai, wengine wakiutazama mwili huo na kufanya ishara ya msalaba. Na huku taifa la Tanzania likiwa na shauku kuhusu baadhi ya masharti yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, hii leo katika uwanja huo uliokuwa umejaa pomoni, wengi walionekana kutokuwa na barakoa.
Kwa lengo la kumwombea marehemu,
Kabla ya shughuli ya kutazama mwili wa mwenda zake, misa takatifu ilifanywa kwa heshima yake. Rais Magufuli alijulikana kama mfuasi sugu wa kanisa Katoliki. Misa hiyo iliongozwa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam, Yuda Thaddaeus. Thaddaeus alitaka Watanzania kuungana kuhakikisha ndoto ya Magufuli ya kuhakikisha usawa na maendeleo inatimia.
mwombee kwa imani thabiti, ili Mungu Baba wa huruma na hisani amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Tujute dhambi zetu.
Mjane wa mwenda zake Janet Magufuli aliyeketi karibu na pahali jeneza lake lilikuwa, alionekana kuwa na huzuni, huku mara kwa mara akifuta machozi.
Baba yetu,
Katika misa hiyo, Askofu Thaddaeus alimtaka Rais Samia Suluhu Hassan kufuata nyayo za Magufuli, akimuonya kuwa kibarua kilicho mbele yake kilikuwa kigumu.
Nawaalika tuliombee pia taifa letu na tumwombee pia rais wetu mpya kusudi aweze kuyaendeleza yale yote mema ambayo yalikuwa yamepangwa na yanafanywa na hayati Rais John Pombe Magufuli.
Mwili wa Rais Magufuli unatarajiwa kuagwa kwa siku mbili katika jiji la Dar es Salaam na kisha Dodoma Jumatatu wiki ijayo. Jumanne, wananchi wa Zanzibar wataongozwa na Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi kutoa heshima za mwisho kabla ya mwili huo kusafirishwa hadi Mwanza Jumatano, ambapo wenyeji pia watapata fursa ya kumwaga. Alhamisi, mwili huo utakuwa eneo la Chato ambapo ndiko nyumbani kwake Magufuli, ambapo wenyeji watamuaga kabla ya mazishi yake kufanyika. Siku hiyo ikiwa imetengwa na serikali kuwa likizo ili kuwapa wote nafasi ya kujumuika na familia kumpa buriani ya mwisho.
Poleni sana.
Mapema hii leo, Rais Uhuru Kenyatta alizuru makazi ya balozi wa Tanzania kutoa pole zake. Rais Kenyatta aliandamana na spika wa mabunge yote mawili pamoja na kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu na wengine kutoka baraza la mawaziri. Rais Kenyatta aliapa kushirikiana na rais mpya Suluhu Hassan anapochukua usukani.
Namwombea wakati anaongoza nchi kwa muda mgumu kama huu, lakini ajue pia ako na ndugu zake ambao wamesimama naye, wanamuombea na tutashirikiana.
Kabla ya kifo chake, Magufuli alikuwa anahudumu kwa muhula wake wa pili na wa mwisho, akiwa amechaguliwa tena katika uchaguzi wa mwaka 2020, huku wengi wakingoja kuona jinsi naibu wake ataongoza. Kitendawili kinachosubiri kuteguliwa ni nani atachukua nafasi ya naibu rais mpya. Tayari viongozi wa chama tawala CCM wamekuwa wakikuna vichwa vyao kutafuta jibu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen,